Mungu kwa uzima, tumeweza kusafiri na tumefika Dar, tuko sawa na tumejiandaa kuelekea mchezo wa kesho ambao tunajua utakuwa mchezo mgumu, kwa sababu kwanza kuna kitu ambacho wanakihitaji wale, tunajua wako katika ubora Yanga, japokuwa sisi nasi tumejiandaa kwenda kuwakabili na tuna imani kabisa tutacheza vizuri na tutajaribu sana angalau tuweze kupata matokeo.
Karibuni na swali kwa
Tunacheza na timu kubwa ambayo kila mtu anafahamu. Ukishacheza na timu kubwa zile, kwa asilimia kubwa kila mtu anajua kwamba labda unapoteza mchezo, lakini inakuwa ni advantage kwa wewe, unacheza bila pressure yoyote, kwa sababu wale kweli kuna kitu ambacho wanakifukuzia na ligi ilipofikia bado hawajapata. Ingekuwa kwamba wameshaamuliwa kwenye ligi msimamo, basi ingeweza kuwa nyepesi, lakini itakuwa mechi ngumu na wanacheza nyumbani. Kwa hiyo watatumia home advantage kuweza kupata asilimia yote ya point 3, lakini yote ya yote tuko tayari kuweza kukabiliana nao. Sisi tuko tayari kukabiliana nao, na vile vile sisi kwa nafasi yetu hatuko vizuri. Kwa hiyo inaonyesha kwamba na sisi tunahitaji point ya kuweza kusogea kama ulivyosema kwamba kwenye table kuna msongamano pale. Kwa hiyo na sisi tunahitaji point vile vile, si kwamba tunaenda kucheza kuachia point, hapana. Tunaenda kushindana na sisi tuweze kupata point.
karibu.
Tuna majeruhi kama watatu. Kuna mmoja kama Jabiri Anwari hayupo ndani ya nchi, amesafiri na hisi atakuwa ameenda trial kule France kama sikosei. Dickson Muhilo atakuwa hayupo, ana majeruhi, tutamkosa. Alafu kuna Yusufu Mubarak pia hata kuwepo, tutakuwa tunamkosa. Kwa hiyo service ya watu watatu hao hatutakuwepo nayo kwa siku ya kesho.
Huenda kuathiri kwa namna moja ama nyingine.
Yeah, of course ndio maana kunakuwa na depth ya timu. Kunakuwa na nafasi nyingi ya wachezaji. Kila wakati timu zote zina nafasi hiyo. Kwa hiyo tuna watu wa replace. Kuna watu ambao kwa niaba hiyo, kwa nafasi zile ambazo wametoka, kuna watu watafanya kazi.
Swali la mwisho.
Tu wawe kwenye TV, wale ambao watakuwa da wanaweza kufika uwanjani wakaweza kujishuhudia. Itakuwa mchezo tough, lakini tuna imani pia watacheza vizuri na utakuwa mchezo wa ushindani. Zaidi ya yote tunatarajia matokeo mazuri.
Asante sana mwalimu.
Yeah.
Umeeleweka.
Kwanza kabisa sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha mahali hapa salama. Kuhusu mchezo, sisi kama wachezaji tunaamini mchezo utakuwa ni mchezo mgumu, ila walimu wamemaliza kutupa maelekezo tulipokuwa mazoezini. Kwa hiyo imebaki sisi kama wachezaji kukamishia kile walichotupa walimu wetu mazoezini, kukiletea kwenye mechi, na naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaweza kufanya vizuri na kuweza kutoa pointi tatu katika mchezo. Kama nilivyosema awali kuwa walimu wamemaliza kazi yao tulipokuwa mazoezini, tahadhari zote wameziona. Tunacheza na timu kubwa Yanga, kwa hiyo tumejipanga vizuri. Hata sisi wachezaji tumekuwa na hamasa nzuri tulipokuwa mazoezini. Kwa hiyo hicho kitatusaidia sisi kuweza kupata matokeo katika mchezo.
Kuna utofauti wowote wa washabiki wautegemee kuelekea mchezo kesho?
Au tofauti upo kutokana kwetu sisi kila mchezo ni fainali. Kwa hiyo tunapocheza na Yanga tunatarajia kupata matokeo, na hilo ni jambo kubwa kwetu tukiweza kupata matokeo dhidi ya mechi ya Yanga.
Waahidi basi mashabiki wa Kagera pamoja na wapenzi wote wa DC Premier League kuelekea mchezo kesho.
Kuelekea mchezo wa kesho, tunawaahidi washabiki wetu kwanza wajitokeze kwa wingi, washabiki waliokuwepo Dar es Salaam, kila washabiki waliokuwepo mkoani kwetu Kagera waweze kuangalia kwenye TV. Mchezo naamini utakuwa mubashara katika Azam TV. Naamini hatutoangusha, tutapambana kadri ya uwezo wetu ili kuweza kutoa matokeo katika mchezo.
Asante sana, natakia maandalizi mema ya mchezo.
Shukran sana.